Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, tukianza na wimbo wetu wa katikati wa siku ya leo unaosema, siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanitia nguvu na kunifariji nafsi. Mzaburi anamshukuru Mungu kwani alipokuwa katika taabu alimuita Bwana, naye akawa ndiyo chanzo cha nguvu yake na faraja zake zote. Ndugu zangu, wimbo huu unatilia mkazo somo la kwanza, kwani wakati Waisraeli walipokuwa katika hatari ya kuangamizwa na Hamani, Malkia Esther alifunga na kusali, na kweli Mungu akawafariji Waisraeli nafsi kwa kuwaokoa na mkono wa Hamani na akawapa tena nguvu. Tukimwomba Bwana vizuri tunapokuwa katika matatizo, daima atatusaidia tu, hata kama tunapitia katika magumu ya namna gani, yeye atatusikia kama alivyomuitikia Malkia Esther. Esther alisali na kufunga kwa moyo na Mungu kweli akawaokoa wana wa Israeli. Na sisi ndugu zangu, katika mfungo wetu wa Kwaresma tuendelee kusali na kufunga kwa moyo ili Mungu pia aweze kujibu yale matamanio yetu, aweze kujibu hata lile jambo la hatari ambalo linatutisha kama jambo la kutaka kuuawa kwa wana wa Israeli, jinsi ilivyowatisha Waisraeli pamoja na Esther. Esther akasali na Mungu akawaokoa kutoka kwenye mkono wa Hamani, jemedari aliyetaka kuangamiza. Ndugu zangu, somo la Injili linatilia mkazo tena kwamba wa kutusaidia kutua mizigo yetu tunapoelemewa ni Yesu. Sisi tumwite kwa unyofu kama Malkia Esther alivyomuita Mungu kwa unyofu. Hakika Mungu hatatuacha. Yeye daima tukimuita vizuri atatusikia tu. Mara nyingi pengine Mungu hatusikii kwa sababu tunaomba ili Mungu awalipe visasi wale waliotukosea. Sisi tusisali hivyo ndugu zangu. Tunatamani kama Mungu angewaangamiza na kuwafutilia mbali kabisa. Hatuombi Mungu awabadilishe na kuwafanya wawe wema zaidi ili sisi tuendelee kuishi nao. Sisi tunaomba kwamba Mungu awaue kabisa, wateketeze. Tunaomba awaondoe kabisa duniani, tubaki wenyewe tukiwa tunafurahia. Hii si sawa. Tumwombe Mungu awabadilishe waweze kubadilika. Si furaha ya Mungu kumwona mtu mwovu anateketea katika uovu wake. Daima Mungu huwa anahangaika kumwokoa mdhambi, na sisi wale wanaotukosea ni wadhambi, basi tumwombe Mungu awasaidie waweze kuokoka, waondoke kwenye dhambi, waweze kurudi kwenye uongofu na kumtumainia tena Mungu. Tumwombe Mungu atutue mizigo kwa kurekebisha wale ambao wanatuumiza pengine, au wale maadui zetu. Tusiombe Mungu awaue, awaondoe duniani. Hapana, sisi tuombe Mungu aendelee kuwaweka salama na aendelee kuwabadilisha waweze kuwa watakatifu wema zaidi. Tuendelee kupata ndugu wa kusali pamoja, ndugu wa kuishi duniani pamoja. Tumwombe Mungu atusaidie tukimbilie kwake kututua mizigo yetu. Tusikimbilie viumbe alivyoviumba, waganga si wanani, wote hivyo vyote ni viumbe vya Mungu. Sisi tuende kwa muumbaji ambaye ni Mungu mwenyewe, tukimbilie kwake, yeye ana nguvu na mizigo yetu ataitua tu hakika. Sisi tusiende kukimbilia kwa watu ambao ni wameumbwa na Mungu. Sisi tuende kwa muumbaji ili basi mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Kweli ni kwamba Bwana ndiye mfariji wetu, tukimkimbilia yeye kama Esther alivyofanya, hakika tutabarikiwa kama wana wa Israeli walivyobarikiwa na kuokolewa na mizigo yao ikatua. Mungu akaitua mizigo yao, wakaweza kuwa tena safi, wakawa tena salama. Na sisi wa kututua mizigo ni Mungu mwenyewe. Twende kwake, yeye hakika atatusaidia. Na kutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara bado zipo. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, ukienda pale St. Joseph Container zipo pale, ukienda Msimbazi Bookshop zipo shajara, ukienda Mbagala Spiritual Center zipo shajara. Jipatie nakala yako. Mungu akubariki sana.